Kama nilivyokuambia. Hapa mama hatoki. Aibu utaona wewe.
Aibu ataona wewe aliyekuzaa, na nyama tunamla na hakuna chochote kile kitakachotokea. Time to sacrifice. Chungwe.
Sasa mimi nitakula nini? Haya maisha gani haya? Mwenyezi Mungu, kwa nini kila siku sisi? Haya sasa. Sio maisha changamoto kulipa kodi, mpaka chakula leo tunakosa. Na nina kaka ambaye namtegemea. Mara unasikia makesi ya wanawake, mara kesi hizi. Mwenyezi Mungu, natamani hata mama yangu angekuwa yuko hai. Lakini sawa, mimi mtoto wa kiume. Mitihani kama tumeumbiwa binadamu, naamini nitatoboa. Hapa sasa hata sijui naanzia wapi. Yaani hakuna hata shilingi 10 ya nyumba nzima, hamna hata 100. Si hela zile. Hizi bila shaka ni pesa za kaka. Lakini kwa sababu nina njaa, nitajua jinsi ya kuongea naye. Asante Mungu.
We kaka. Mambo.
Poa.
Wewe si ndo mdogo wake na Yunus?
Ya, ndo mimi.
Sawa. Sasa mwambie kaka yako aache mambo ya kuja nyumbani kwetu. Alafu wanawake wapo wengi, sio lazima mimi. Mie kwetu maskini. Niyo hahe. Unataka kizazi changu cha tabu? Eh? Mtanipa nini? Alafu inaonekana kwenu na laana za wazazi wenu.
Dadangu, taratibu basi. Umeshanipa taarifa zako nizifikishe, nitazifikisha kama zilivyo. Sasa masuala ya wazazi wangu na masuala ya maisha yangu yanahusu nini sasa? Alafu kuhusu masuala ya Yunus na mimi ni vitu viwili tofauti. Nimekuheshimu kwa sababu umeniita, sikufahamu, unifahamu. Sasa basi mambo yasiwe mengi. Ulipolala sio nilipoamkia mimi. Tuheshimiane dadangu. Kama umemaliza hizo ngonjera zako unaweza ukaenda. Mimi sio mtu wa mapenzi.
Wewe si ndio ulikuwa ifanya mbishi darasani? Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Nikafanya nini?
Anajua mwenyewe alichokifanya, na wewe acha kuingilia mambo ya watu.
Nitaingilia kwa sababu ni shoga yangu.
Anajua mwenyewe alichokifanya.
Vipi kaka?
Ah, wewe nipe buku langu.
Kaka ndio hakuna hata salamu.
Ah, hela yangu iko wapi? Maswala salama yanatokea vipi? Nipe hela yangu.
Sawa, nimechukua pesa yako lakini mimi si mdogo wako.
Kwa hiyo kama ni mdogo wangu unajichukulia mamlaka kuchukua hadi pesa zangu, si ndio?
Kaka, au kuwepo mimi nilikuwa na njaa, sasa ningefanya nini?
Kwa hiyo ulivyokuwa na njaa ndio ikabidi ujiongeze uchukue hela yangu, si ndio?
Kaka, au kuwepo mimi nilikuwa na njaa, sasa ningefanya nini sasa?
Ah, maswala ya njaa. Wewe nipe hela yangu kwanza. Unajua mimi na shida gani? Nipe hela yangu.
Sawa, kama pesa yako nitakupatia, lakini kuna issue mimi nataka tuzungumze.
Ah. Kwa kama mimi sipo na sijakupa madaraka yote tu unachukua hela yangu tu unakula tu. Yaani hela yangu unachukua unaswenka tu. Yaani unaswenka tu unakula tu. Yaani unakula. Mimi sijana unachukua hela yangu unakula tu. Si ndio? Unakula. Eh? Unajisikia vizuri unakula tu, si ndio?
Kaka, hilo swala langu ambalo nimekuitia hapa. Nimekuita hapa kuna kitu nataka tuzungumze. Hivi unajua bro, wakati natoka zangu huko nyuma, nimekutana na yule mwanamke wako, sijui mwanamke wako amenisimamisha. Maneno ambayo alikuwa anayaongea, laiti ya kwamba ungekuwa unayasikia pale. Nadhani kama ungepata hiyo nguvu ya kuja kunifokea hapa, kisa 1000. Hivi kaka, ni mara ngapi naongea na wewe kuhusu masuala ya mapenzi? Kaka, nakukuta unalia. Nikikuuliza kaka nini shida, unasema umemkumbuka mama. Kaka, nakukuta huna raha. Ishafikia hatua mpaka unataka kujitoa uhai. Nini shida kaka? Maisha magumu, nimkumbuka mama. Kumbe shida ni mapenzi. Haya, ona sasa leo nini ambacho kimetokea. Nimekutana na yule mwanamke amenisimamisha mbele za watu. Amenitukana mimi, wewe pamoja na ukoo wetu wote kwa ujumla. Sisi maskini. So hazi yake. Hatuna chochote sisi cha kumpa. Kaka, ameongea maneno ambayo nikikwambia mdogo wako utazani na kuvunjia heshima. Kaka, mbona mimi naishi bila mahusiano na naishi mdogo wako? Nimeacha shule kwa sababu hali yetu ni ngumu na kutegemea wewe kakaangu. Umeshindwa kunisomesha, basi hata unifanye tu basi na mimi nionekane mtu kwenye watu. Yote shida, unatafuta kwa shida, unaenda unampa mwanamke pesa, anarudisha fadhila zake hizi ambazo anafanya, matusi, zihaki. Au Mwenyezi Mungu alikosea kutuleta mimi na wewe duniani? Tambua mimi ni mdogo wako kaka.
Unajua kipindi hiki napitia kipindi kigumu sana. Ila mimi na imani yote ataisha tu na atapita. Na kama umekutana naye binti akakutusi juu yangu mimi, naomba unisamehe mdogo wangu. Ila kiukweli yule binti mimi nampenda.
Kaka, hapo ndo unapozingua sasa. Utampendaje mtu ambaye hakupendi? Sasa utampendaje mtu ambaye hana hisia na wewe?
Mimi na imani hata kama hisia hana kwa muda huu, ila kadiri siku zinavyokwenda atabadilika sana na atanipenda.
Kaka. Kwani wewe ufanywe nini ili madi uone kwamba upendwi? Unataka apite na matangazo sasa anze kuimba kwamba sisi ni ving'ang'a, tunang'ang'ania.
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Kuna muda mpaka nakata tamaa ya kuishi.
Usiongee hivyo mdogo wangu. Sawa.
Nadhani ushamaliza mambo yako.
Yaani blaza, mimi sio kwamba mimi napenda. Mimi sipendi. Yaani inawezekana mle ndani, yaani jengo wote ule. Tunakaa watu wawili. Eh? Yaani watu wawili, nini jengo wote watu wawili? Ah, blaza unazingua, yaani unazingua. Eh? Yule demu akikufuata unakataa. Eh? Basi nilete mfanyakazi. Eh? Nilete mfanyakazi mle ndani.
Wewe unachoogopa mule ndani nini?
Ah. Kwa hiyo blaza, wewe jengo chukulia poa. Eh? Yaani jengo ukifika usiku unatisha. Yaani unatisha kinoma. Eh? Yaani nyumba kubwa. Alafu nikwambie kitu kimoja blaza. Yaani mule ndani ukileta mfanyakazi, sitaki mfanyakazi wa kiume. Maana inawezekana mimi ni mwanaume, wewe mwanaume, mfanyakazi naye wa kiume. Yaani hizo dharau. Yaani mimi blaza, swala hilo mimi inaniuma sana roho. Yaani kinoma eh. Inaniuma, mimi sikufichi.
Basi sawa. Hilo swali niachie mimi. Tunaweza tukaenda.
Ah. Sasa blaza, mbona hujaniambia vizuri? Nataka kusema tu nataka kuenda, hujaniambia vizuri. Yaani umeninunulia vidude hivi, alafu yaani hujaniletea soda, ni vidude na maji. Alafu nasema mambo ya mfanyakazi tayari ameisha. Kwa hiyo mfanyakazi anakuja aje?
Twende nyumbani.
Mjukuu wangu vipi? Mbona sikuelewi?
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za shule?
Yaani bibi, kwa shule leo nimekutana na mwanafunzi mgeni. Yule mwanafunzi mgeni mwalimu ndio kaja kumtambulisha darasani kwetu. Kaja kumtambulisha, akakaa kwenye kiti changu. Namwambia atoke, ataki, atoke, ataki. Akaanza kunijibu jeuri. Mimi nikasema siwe shida, nikaondoka kwenye kiti chengine. Nilipoondoka kwenye kiti chengine muda wa kuondoka sasa. Nikaanza kumfuatilia, nikamfuatilia, nikamfuatilia, nikakutana naye njiani. Ili nataka kumpiga, ghafla nikasukuma nyuma na kwambia bibi.
Ha! Hey, yani haiwezekani. Wanakuchezea? Wanataka kufanyia mchezo mchafu au? Sasa hiyo kazi niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya. Hey, hivi mimi hawanijui eh? Ah. Wamekwisha hao. Hebu kaangalia ugali kwenye utipoti kula kwanza.
Hapo tu bibi ndo ninapokupendea.
Hey, wewe tena mjukuu wangu ninavyokupenda. Ah, hakuna kitu kingine ninachokipenda kama mjukuu wangu wewe. Hey, hawa watu wananitafuta mimi. Mimi hawanijui kama Bibi Sungura mjanja. Hapana.